الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ikhwata al-afadil, leo hii biauni llahi al-karim wa mannihi wa karamihi tutafanya tarjama ya risala min rasail al-ilmiya katika mihadhara yetu na darsa zetu za kila mwisho wa mwezi. Wanasalu Allah tabaraka wa taala, namuomba Allah subhanahu wa taala ajalie majlisi hii kuwa ni majlis yenye kheri na baraka, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Risala yetu inaitwa Nasihatu li talabati al-ilm, nasihati li talabati al-ilm, nasaha zangu kwa wanafunzi wanaotafuta ilmu. Lifadilati Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Abi Abdurrahman Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka wa 1422 na imefanyiwa inaya risala hii kuwekwa katika mandhari nzuri na muonekano mzuri na Sheikh Rashid Mahmud Aja Ash-Shafi'i As-Salafi hafidhahu Allah Ta'ala. Kama mnavyofahamu kwamba muda umetuacha, hatutakuwa na maelezo marefu, bali manhaji yetu ya maslaki yetu itakuwa ni tarjama, na pale ambapo patahitajia maelezo mafupi tutakuwa tunayatoa kwa ajili ya kuweka wazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasihati li talabati al-ilm, nasaha zangu kwa wanafunzi wanaotafuta ilmu. Qala rahimahullah, ansahu ikhwani fillah, ninawapa nasaha ndugu zangu katika dini ya Allah, talabat al-ilm, wanafunzi wanaotafuta ilmu, biumurin, kwa mambo ambayo mukhtasaratin, yaliyofupishwa, la yattasi'u al-maqamu libastiha, mambo ambayo muda hauturuhusu sisi kuyanyambua na kuyafafanua kimarefu zaidi. La yattasi'u al-maqamu libastiha, muda hautoshelezi kuyafafanua zaidi hayo mambo kimarefu. Idh, kwa kuwa qad ulifat, zimetungwa, almuallafatu, tungo mbalimbali, vitabu, rasaili na majarida, fi fadli alilmi wa ahlihi, kuhusiana fadhila ya ilmu na wale wanaotafuta hiyo ilmu. Fa ansahuhum, basi mimi ninawapa nasaha wanafunzi wanaotafuta ilmu kwa nasaha au kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, al-ikhlasu lillah, kutakasa ibada ya kutafuta ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, na wala hawakuamrishwa isipokuwa waliamrishwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia dini, hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini. Wa fi sahihaini, Na imekuja katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, an Umar radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Umar, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo ni yenye kusihi na kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho amekinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, yule ambaye atahama kwa ajili ya kumnusuru Allah na kumnusuru mtume wake alayhi salatu wassalam, fahijratuhu ila Allah wa rasuli, basi malipo yake yatakuwa ni kwa ajili ya kumnusuru Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye atahama kwa ajili ya kuipata dunia, basi ataipata hiyo dunia. Au imra'atin yankihuha, au akahama kwa ajili ya kumpata mwanamke wa kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi malipo ya kuhama kwake yatakuwa ni sawa na nia yake. Fala yutlabu alilmu li shahada, basi haitafutu hii ilmu kwa ajili ya kupata shahada na cheti, wala liarabin au akhar, wala liarabin akhar, wala haitafutu ilmu kwa malengo mengineyo ya kidunia. Hii ndio nasaha ya kwanza ya Sheikh Rabi' Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Hii ndio nasaha ya kwanza ya Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, al-ikhlasu lillah, kutakasa matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa nia yako ya kusoma ilmu ni lillah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlasul qasdi fil ibada, kutakasa makusudio yako katika ibada. Kama alivyosisitiza hilo Mtume sallallahu alaihi au Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ni amri yake Allah kwa waja wake. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kumtakasia dini, hali ya kuwa ni wenye kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika ibada zao zote. Kwa hiyo ikhlas ni amri ya Allah kwa waja wake. Al-ikhlas amru Allah ta'ala liibadihi. Lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam anasema innamal a'malu binniyat, matendo yenye kusihi na yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya nia. Hakuna amali yenye kukubaliwa na kupokelewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala illa binniyat, isipokuwa kwa nia. Bila nia hakuna ibada na amali yenye kukubaliwa mbele ya Allah. Kwa hiyo Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala anakunasihi talibul ilm, mimi na wewe sote tusome ilmu hii hali ya kuwa ni wenye kutakasa nia zetu. Ikiwa hali ndio hiyo, fama hiya niyatu talib alilm, kwa sababu Mtume anatuambia innamal a'malu binniyat, hakika matendo yenye kusihi kwa sababu ya nia. Niyat maana ni jamu nia, inaweza kuwa ni nia moja au nyingi. Ma hiya niyatu talib alilm, ni zipi nia za mwanafunzi anayetafuta ilmu ya kisheria? Nia za talib alilm ni nyingi, kama anavyotaja ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala. Nia ya kwanza ya talibul ilmi ambayo atakikana kuifunga Katika moyo wake wakati wa kusoma ilmu. Nia ya kwanza, asome ilmu limaarifati llahi ta'ala, kwa ajili ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Asome ilmu limtithali amri llahi ta'ala, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asome ilmu lirafi'i aljahli an nafsihi, kwa ajili ya kuondosha ujinga juu nafsi yake. Asome ilmu lirafi'i aljahli anil khalq, kwa ajili ya kuondosha ujinga kwa viumbe wengine. Asome ilmu liyas'a fi bathi alilmi wa ihyaihi, ili apupie katika kuisambaza hiyo ilmu na kuihuisha ilmu. Asome ilmu liya'mala bih, ili afanyie kazi. Asome ilmu nia yake iwe nini? Imaratu waqtihi bima yanfa, kuhudumisha wakati wake kwa mambo ambayo yatamnufaisha. Asome ilmu ibtighaa nuzuli rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, kwa nia ya kwamba ili zishuke rehma za Allah juu yake yeye. Asome ilmu ibtighaa maghfiratillah, kwa ajili ya kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asome ilmu limaarifati hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kutambua mwongozo aliotoa Mtume alayhi salatu wassalam. Asome ilmu lihifdhi alahadith, lihifdhi alahadithi an-nabawiyya, kwa ajili ya kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyinginezo katika niyati. Asome ilmu kwa nia hizo na nyinginezo kama anavyoeleza ahlul ilm rahimahumullahu ta'ala. Hiyo ndio nasaha ya kwanza ambayo imetoa Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Kama nilivyosema kwamba maslaki yetu itakuwa ni tarjama. Usisome ilmu ili uwe ni mwenye kudhihiri kwa watu, uitwe shekhe mkubwa baadaye, watu wakurejelee wewe baadaye. Usisome ilmu ili watu waje kukusifu baadaye. Usisome ilmu ili uwe na wafuasi. Usisome ilmu ili uwe mwenye kusikika. Usisome ilmu ili uje kuwa na wanafunzi wengi baadaye. La tatlubu ilmu, usisome ilmu, usitafute ilmu kwa malengo haya. Ndio maana Sheikh akasema fala yutlabu ilmu lishahada, haitafutu ilmu kwa ajili ya kupata shahada au cheti fulani, wala liarabin akhar, wala haitafutu ilmu kwa malengo mengine ya kidunia. Thaniyan, jambo la pili, as-sabru ala tahsil al-ilm, kuwa na subira juu ya kuipata hiyo ilmu, wa mudhakaratihi, na kujikumbusha kumbusha mara kwa mara hiyo ilmu, wa riayatihi, na kuihifadhi hiyo ilmu, wa siyanatihi, na kuilinda hiyo ilmu, wa tablighihi, na kuifikisha hiyo ilmu. As-sabru ala tahsil al-ilmi, huwa na subira juu ya kuipata hiyo ilmu, wa mudhakaratihi, na kujikumbusha na kurudia rudia kujikumbusha hiyo ilmu mara kwa mara, wa riayatihi, na kuihifadhi hiyo ilmu, wa siyanatihi, na kuilinda hiyo ilmu, wa tablighihi, na kuifikisha hiyo ilmu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alnahum a'immatan, na tumewafanya wao kuwa ni viongozi, yahduna biamrina, wanaoongoza kwa amri zetu. Wa fi sahih, na imekuja katika sahihi, ani nabii sallama annahu qala, Mtume amesema, as-sabru dhiya, subra ni mwanga. Waqala Yahya bin Abi Kathiri liwaladihi, na amesema Yahya bin Abi Kathiri kumwambia mwanawe, la yustata'u al-ilmu birahati al-jismi, haipatikani ilmu kwa kukipa raha kiwiliwili.
Waqala Abdullah ibn Umar, na amesema Abdullah ibn Umar, qul li talib alilm, mwambie mwanafunzi anayetafuta ilmu yoyote, yattakhidh na'layn min hadid, ajifanyie viatu yake viwili vya chuma, ajifanyie viatu viwili kutokana na chuma. Hiyo ni nasaha ya pili ya Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Na haya mambo ambayo ametutajia hapa, as-sabru ala tahsil al-ilm wa mudhakaratihi wa riayatihi wa siyanatihi wa tablighihi, haya mambo maulama wanayaita kuwa ni usulu ahlul ilmi, wanayaita haya kuwa ni usulu al-inayati bil ilmi an-nafi, misingi ya kuipa umuhimu elimu yenye manufaa.